African Institute for Capacity Building, na taasisi hii inahusisha nchi hizi tatu za Kenya, Uganda na Tanzania. Na lengo ya taasisi hii ni kujenga, kama jina linavyosema, ni kujenga uwezo kupitia vyuo vyetu vikuu, lakini pia kujenga uwezo wa jamii mbalimbali kwenye masuala mbalimbali ya kilimo, masuala mbalimbali ya value addition, kwenye masuala ya maji. Kwa hiyo taasisi hii ipo kusaidia kujenga uwezo kwenye level za vyuo, lakini pia katika jamii zinazozunguka vyuo hivyo. Kwa hiyo leo tuko hapa Dodoma tukiwa kwenye kikao cha bodi cha taasisi hiyo, kwa sababu vikao vya bodi hivyo vinakwenda kwa mzunguko. Kwa hiyo safari hii imekuwa ni zamu ya Tanzania kukaribisha na kuhosti kikao hicho. Lakini kwenye kikao hiki pia, kwa sababu kwa utaratibu wa AICAD, kila nchi inashika wenyekiti wa bodi hii kwa miaka miwili. Miaka miwili iliyopita wenyekiti wa bodi hiyo ulikuwa chini ya nchi ya Kenya, lakini katika kikao hiki cha leo sasa wenyekiti wa bodi hii utahamishwa kwenda kwa nchi ya Tanzania. Na kwa maana hiyo sasa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndio atakuwa mwenyekiti wa bodi wa taasisi hii. Taasisi hii kwa kweli imefanya mambo makubwa sana kuanzia mwaka 2012 baada ya kuwa imeshakuwa supported na JICA. JICA alikuwa anatoa ufadhili wa shughuli zinazofanya na taasisi hii. Na kwa kweli JICA walifanya mambo makubwa, teknolojia mbalimbali ziliendelezwa, zilivumbuliwa kupitia sapoti ya JICA. Na nataka nitoe tu mfano wa teknolojia mojawapo ambayo ilivumbuliwa kupitia taasisi hii, kupitia ufadhili wa JICA, ni namna ya kujenga nyumba kwa gharama nafuu. Kwa ukienda SUA, ukienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, utakuta teknolojia hiyo iliyovumbuliwa kupitia sapoti ya JICA kwenye taasisi hii inatumika sana katika kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba kwa kutumia gharama nafuu. Lakini pia unaweza kukuta jamii mbalimbali zimesaidiwa kutekeleza au kuaddress machangamoto ambao walikuwa nayo kwenye masuala ya kilimo, lakini pia kwenye masuala ya value addition. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa taasisi hii kwenye masuala ya capacity building kwenye vyuo vyetu, na pia capacity building katika level za jamii kwa pamoja.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.